I was not born a minister and I'm not going to die a minister.
Marehemu Profesa George Magoha ana umaarufu wa uhuru wake wa kimawazo bila woga.
Well, the way you are looking at me, do you think government money can be stolen under my watch? If you think the way we are going is not correct, because in Kenya everybody has become an expert. Eh? Expert at criticizing, but they don't give you solution. Some people think I'm campaigning for a job. Do I look to you like somebody who is campaigning for a job? In fact, in this country, what I found out is that the more you work diligently, the more you are demonized.
Mwenda zake Magoha aliitumikia Kenya kwa bidii kama ilivyoshuhudiwa alipokuwa akihudumu katika chuo kikuu cha Nairobi.
He thought that the university had so many administrative structures. So he said we need to go through a reform process. And that reform process was to reduce the number of departments. He said we need to reduce them by about 30%. He was able to achieve it somehow.
Waziri huyo wa zamani alihudumu kama naibu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi kwa miaka 10. Mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Kufariki kwa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha imetajwa kuwa pigo kwa wengi, hasa katika sekta ya elimu. Waziri wa zamani wa elimu George Magoha alipewa jina la Buffalo katika chuo kikuu cha Nairobi. Hii ilikuwa kumbukumbu ambayo wanafunzi wengi wa chuo kikuu wanamwenzi hadi leo.
In 2015, when Magoha was leaving the University of Nairobi, he left the only upright towers in the University of Nairobi, the only university in Kenya that has an upright tower.
Pia mwenda zake alikuwa mdhabiti katika kuhakikisha kuwa hakuna ufujaji pesa katika sekta ya elimu.
It is because I do not trust anybody, and you can also take that to the bank. I must make sure that I am not given reports that cannot be verified. It is so much better to go to jail because you went to inspect something that is there that cannot be carried.
Mafanikio ya Profesa George Magoha katika sekta ya elimu ni mengi, ikiwa ni pamoja na utekelezwaji wa CBC, alidhibiti udanganyifu wa mitihani, alitekeleza sera ya 100% wanafunzi kujiunga na sekondari, alifanikisha sera ya kila mtoto kujiunga na shule, kutangazwa kwa matokeo ya mitihani kwa haraka, alihakikisha walimu wanazingatia miongozo ya karo, alidhibiti migomo ya walimu, alipunguza gharama ya ujenzi wa madarasa.
You had the issues about CBC. If Magoha was not assertive and courageous, I want to reiterate the fact that CBC would have not seen the light of the day.
Aidha, bado aliendeleza matazamio yake ya kutaka kufanikisha mtaala wa CBC na elimu kwa ujumla kwa kutoa mchango wake katika jopo la elimu lililobuniwa na Rais William Ruto.
I want us to continue to be positive about our children. We produce them with our blood and we love them.
Harriet Chimea, runinga ya K24, Nairobi.